Haiwezekani ni kwa sababu wale wajeunes hawana makazi. Mais kama bajeunes bako na makazi, najua kama tunaweza pata maendeleo ya kwetu. Na ndio maana mie nilisema wakati ya campagne yangu en tant que jeune, na ndio kwa pende attirer attention ya bengine hapa, tuko nyuma sana mu Fizi yetu, na hiyo inaweza kuwa réponse ya kwanza. Réponse ya kwanza mu ile question yangu, qu'est-ce qui bloque? Mungu taniambia zingine. Réponse ya kwanza selon mie, manque d'entrepreneuriat. Manque d'entrepreneuriat. Tunajiembrouiller mu vitu mingi. C'est vrai, il n'est pas interdit batu kufata hiki au hiki, batu kufanya sport, batu kucheza miziki, batu kufanya hivi, lakini tant que hatuyatia une dynamique entrepreneuriale mbele, hatuwezi kuendelea. Kama bajeunes abayaréussir kujiassocier, kujiunga na kucréer buma activités za kuleta pesa, hatuwezi kuendelea. Ile maactivités ya bajeunes sa munaicréer, munacontacter baleaders bakwenu, sa vile badéputés provinciaux, baministres na ba gouverneur, baappuyer ile activité munacréer. Sa munaicréer ile activité, inapana makazi kubengine bajeunes na ile activité inaleta maendeleo. J'avais aimé, nilipendaka ile idée mbele balikuwa sema juu ya ile maCOPAC, ile COPAC ile moya ilikuwa bien, mais nous en sommes où? Ile COPAC inaishia wapi? Benye banapewa bagérer hayo nabo balikalia kula franga burebure. Alors, une dynamique entrepreneuriale kucréer. C'est pourquoi niliinviter pia baétudiants, tu ne peux pas être intellectuel bila kuwa na esprit d'initiative et de créativité. Kama hauna tu esprit ya initiative na esprit ya créativité, tu cesses d'être intellectuel. Masomo uko nasoma ni ya we kusoma na ipermettre kucréer vingine juu ya watu wengine. Sa una créer ka kitu ka développement, unamonter kamoya même ka kitu kadogo kenye kana kupermettre kurecruter 2, 3, 4 personnes, c'est déjà beaucoup. J'ai instruit que même ce qu'on va manger ici, j'ai trouvé qu'il y a une petite nini? Voilà, boulangerie, pâtisserie yenye iko ilikuwa initiée localement na banaimonter localement, banatengeneza vitu localement. Haya kutoka tunakula humu leo parce que nous le faisons nous-mêmes. Na sa mtu anacréer ile, anaengager quelques jeunes, banapata kazi na inafaire avancer kwetu. Donc nous devons avoir l'idée managériale na kuandika kwa WhatsApp. Juu njo kazi ya mingi kisha wakilia watu ma WhatsApp. Kipata kameka tu ni kuanza kutukanana kwa WhatsApp, kuandika kwa WhatsApp hivi na hivi, pahali ya kuréfléchir sur le développement de chez nous. Selon mie, deuxième aspect ya blocage ya kwetu, nos leaders politiques ou les politiciens de chez nous, je constate que il y a manque d'amour de Fizi. Kuko manque ya amour. Juu pour que utumikie entité fulani, utumikie, mais kama hauyapenda kwenu, hauwezi fanya kitu. Tukasikia masiku watu wanasema sie materritoires ya Sud-Sud tunalomba province ya, wanasema province ya Elila.
Pengine province ya nini? Nord Tanganyika. Alors, c'est bon kuomba province, ni mzuri kuomba, mais tant que tungali tunashindwa kugérer une ville, tunashindwa kugérer ville. Ukitourner saa hizi ufike muville kama ni ya Kamituga, uone gisi iko, hautawaza kama ni ville, alors que iko géré na titulaire na adjoint, bote bawili ni Barega. Ville yetu ya pahali ya kukaa chini kuréfléchir juu ya comment ville itaendelea ni magomvi tu. Titulaire na adjoint miaka yote magomvi, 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 magomvi mpaka mwisho. De chez vous. Kama uyapenda kwenu, kama uyapenda nchi yako, ndio wanasema ile patriotisme. Na kama mtu haupendi Fizi na hii Baraka, mimi nakwambia kama Baraka haiwezi kuendelea au Fizi haiwezi kuendelea. Il faut kwanza kuipenda. Unaweza kuwa na ka projet ka mzuri, uko na projet ya mzuri, lakini unaenda nje, unaacha kwenu. Manyumba za mzuri unaenda kuzijenga Burundi, kuzijenga Bukavu, unaacha kwenu. Amour de chez vous. Tant que hatuyapenda hii Fizi na hii Baraka, hatuwezi kuendelea. Et surtout wale wote ambao waisha kuwa na nguvu kipesa. Sie tungali wafanya siasa changa, tungali tunaanza. Mais mwenye iko na pesa hauwezi kosa nyumba ya mzuri Baraka. Njoo ville kwanza yetu sie tuko hapa. Hauwezi kosa hata kamwanga kitu kama ana kubarabara. Hauwezi kosa kumonter ka kazi hapa ka kuengager ba jeunes. Kama unapenda Baraka, kama unapenda Fizi. Ingine élément ya blocage pour moi, mu cadre ya réflexion yangu, ni nos acteurs politiques, nos leaders politiques, benye tuko tunatuma mbele, akuwe député provincial, akuwe député national, akuwe ministre, akuwe gouverneur, abana unité. Ile unité, ile umoja hakuna. Na kama mtu kwafanya siasa, ndugu zangu, futo kitu kimoya. Kama tu kwafanya siasa, hii siasa yetu tunaifanya pour servir notre peuple, tunaifanya juu ya maendeleo ya kwetu, tunaifanya juu kwetu kuendelee. Hapana tufanye siasa pour des raisons ya kibinafsi. Unakuta mtu anamonter ka kitu kakusaidia kwetu, mais mwingine acteur politique wa kule kule kwenu iko apenda abloquer mwenzake. Mnaipata mzuri? Huyu anainitier projet yake au anainitier ka mission kake, anaanza fanya maplaidoyer yake Kinshasa juu kafaidikie kwetu. Mwingine anasema hii projet yao bwana ikiréussir hii atapanda mutere sana, mimi nitashuka, acha niingilie kati nibloquer hiyo. Unakuta ile unité hakuna. Mais ingekuwa tuko na unité, malgré ma divergence politique, malgré que huyu ni wa AFDC, huyu ni wa UDPS, huyu ni wa UNC, huyu ni wa APOSEM, huyu ni wa secteur ya Tanganyika, secteur ya Lulenge, secteur ya Ngandja, secteur ya Mutambala, huyu ni wa ville ya Baraka, huyu ni wa hivi na hivi. Malgré ile madivergence yote yetu, huyu ni Mushi, huyu ni Mufuliru, ni Mubembe, mais kama tunabakia tuko unis, d'abord les originaires ya Fizi qui sont à Bukavu ya Kinshasa, kama tu bako tumika pamoja na banafuatilia dossier zabo pamoja, wanazikalia kati pamoja, Hatuwezi kuwa tunakosa hapa Fizi projet moya au mbili ya kusaidia kwetu. Mnajua kama même maposte politique hii ma nomination, kama tuko tunakosa saa zimoya ma ministère huku kwetu, unakuta barembe baosa ministère, fujo ya sie kwa sie, unakuta mafujo ya sie kwa sie, sie kwa sie. Huyu anatai kwa pale macho yake bamunome ministre national, huyu aina mchokea kule anambloquer. Huyu anataka avancer hivi apercer, huyu anabloquer mwenzake. Elakano anasema kwa mimi nende basi nikuwa gouverneur Sud Kivu nisaidie bandugu yetu kule basi Sud Kivu, tena benzaki tena bapembeni banambaloza bloquer kuingia maneno maneno hivi na hivi hivi na hivi. Hatuwezi kuendelea tant que hatuna ile unité. Honorable Msambya ana kama anajenga nyumba yake pale, matusi inakuwa mingi mingi. Hawezi endelea musiasa kwa kufuatilia vitu vya mwenzako. Fanya siasa, muungane, mwenye anafanya pas moja, mwingine asogeze pas mbili. Juu magomvi ya ba acteurs politiques, magomvi yetu sisi ba acteurs politiques ni conséquence kubwa mbaya ku maendeleo ya kwetu Fizi. Mais kama tuko unis, kama tuko pamoja, hatuwezi kosa fanya kitu kimoya cha maana. Mata même fursa ya kusema kote kwenye niko na nikuwe député provincial, juu niko député provincial jusque 5 ans ishe, hata igisi naingia kwa exécutif, nikisema après 2 jours, 3 jours, une semaine nirudie tena rudia, ni volonté yangu mi peke nikipenda, mais tuyue tusiperdre vue, tusiperdre vue. Acteur politique yote, ukuwe député, ukuwe ministre, ukuwe mu exécutif poste fulani, ujue kama kitu ya kwanza, fanya nguvu yako yote kwenye uko kwenu kukuwe zimoya quelques réalisations, zimoya projet hata moya mbili zionekane kwenu. Fanya nguvu batu bapate makazi, kupunguza chômage. Tumika na batu ba jeunes juu ya entrepreneuriat, kucréer makazi. Kuko financement za mingi za mingi, financement za mingi, mais hizo financement batazipana wapi wakati ya kucréer kuma micro entreprise, kuma micro société? Même dossier ya PDL 145 territoires, banalomba ma association ya bakujenga na vingine tusa basoumissionner, basouscrire juu bapate ma projet bajenge tusa tusa. Banatupatia marapports eti Fizi ma société zote, ma ASBL yote, hakuna hata mwenye ikamatiwa, inakuwa fujo. Kumbe banakia vérifier ile ma nani yote yenye za kama demande kwetu ilikuwa ni vitu tu vya kuundaunda, zote zikakuwa rejetées demande zao. Qualifié. Tufanye vitu tuko leader politique, tujilance mu dynamique entrepreneuriale pour les jeunes. Hatuwezi kuendelea. Sasa nilipanga hii conférence débat, si kuongea, nasikia mtu mmoja ananiambia, honorable, oweta conférence débat usiku wainga bope tamashi icho tunamole match mstade. Kuta mwenye nasema vile c'est un intellectuel mwenye iko na capacité de réflexion, anaweza saidia idée yake moya hapa, tunaibeba, tunaifanyia kazi na tunafanya quelque chose kwetu Fizi na inaonekana. La sasa hiyo ile Fizi est-ce que inaendelea? Donc voilà un peu réflexion yangu, nilipenda tu réfléchir autour ya ile na quelques idées ambazo tutarécolter hapa, ma question au suggestion. Je pense que hapa huko matêtes za mingi za kujala, watu ambao tumikia vitu ya développement miaka na miaka, tunaweza kusaidiana mawazo na mimi nitanoter Si nous retenons ici même deux choses ambao tutafanyia kazi sie pote na ina réussir, tutakumbushana eti conférence débat ya mwaka fulani wakati fulani njo kwenye hii ilitokaka na hiki kitu kafanyika. Tusibakile bakilie tu mameeting, madiscours, manini manini, barabara tusa, tuwaze juu ya maendeleo ya kwetu na mawazo banifanyaka mu cadre yenye kufermer sa vile hapa tunapana mawazo, tunanote ile mawazo na tunaifanyia kazi. Hiyo ndio machache nilikuwa nayo. Kwa mwenye atakuwa na swali, mwenye atakuwa na recommandation, mwenye atakuwa na proposition, en tout cas iko le bienvenu. Merci beaucoup.
Tupige mikono tena, tupige mikono. Labda tukumbushe tena.
Allo, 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 allo.
Socio-économique. Kama hakuna pesa mtu hawezi kuendelea. Ile tutakuwa kabisa tunasemeana uongo. Na kuna vigezo kama Waswahili wanavyosema, yani critères ambazo zinafanya watu kuendelea. Kama ulivyohesabu, ulisema pale juu ya barabara. Utaniambia je, mzigo ambao tuliulipia Uvira na Baraka, ule mzigo tulipia $10, leo tunalipia $50. Pantalon yenye tuliuza hapa ku 15,000 ya tissu, jana nilikuwa soko inakuwa 25,000, mwingine 27, 28. Ile yote inafanya sisi kuendelea. Conférence débat tuna développer vyenye honorable alisema yenye itaweza kutuletea solution. Objectif haiko na cha pili ni kwa ajili ya mataxes. Tulisema pale kama kufanya mitihani. Leo ukifika Mkore Baraka, taxi ziko mingi sana. Tulikuwa tunalipia hapa saki moja ya mchele, lakini leo taxi zinapanda sana. Maendeleo itakuwa je wakati taxi zinapanda? Cha pili, cha tatu, huko tunawatuma, lakini wakati tunapowatuma huko mnafanya course ku conflit kuliko kufanya course ku développement. Leo utakutana waalie wa Labani hawapendi waone allié wa mwingine. Tata honorable Labani Pasanjo mwenyeko hapa. Sasa wakati mwe mnaenda kule, mnaenda kucréer combat kuliko kutuletea développement. Tunaenda wapi? Hakuna nafasi yenye tutaenda. Recommandation yangu ni kwamba pamoja na administration zetu kutokueleweka, viongozi wanasozana wao kwa wao, hakuna fasi tutaenda. Recommandation zangu ni kwamba muikae chini, ni nyinyi viongozi, muangalie quelles sont les faisabilités pour que ile yenye tunaona inaleta magumu, tunaijua, we unaijua na sisi tunaijua, muipate solution pour que na sisi tuendelee tukue kama wengine. Wenye wanatuletea vurugo ni nyinyi ambao mnatutawala, ampendani, na huko mnakuja kudiviser watu. Kumbe recommandation, muikae chini tufanye lutte kwa ajili ya développement, kichwa pamoja na tuangalie kama na sisi tunaweza kuendelea na washukuru.
Wapendwa, kwa majina mimi naitwa Sawasawa Mwilelo Sami. Kazi ya serikali sina, lakini niko pasteur wa CEPAC mu district ya Fizi, parmi wa viongozi wa pasteur. Mimi nilishukuru sana jinsi alivyosema honorable wetu, tena kama vile délégué wa gouverneur. Kwangu ni recommandation. Ulituambia tuendeleshe kwetu, kweli ulisema sawa.
Cha kwanza, huku kwetu watu wengi makazi hakuna, na makazi inaletwa na nini? Na ninyi wakuu wa kiserikali. Tupate ministère na ndipo watie wanani watu makazi. Ajabu tunayoiona, mimi hapa ninapendaka parti ya UDPS sana, na hiyo Est ya Congo wacombattants wa kwanza wa UDPS ni mu zone ya Fizi, kwanza Kalemie mpaka Nord Kivu. Mandat ya kwanza ya 2006 UDPS haikufanyaka mambo ya nani ya élection huku kwetu, abakuingiaka munani mu élection. Deuxième mandat tukapata député, troisième mandat député, troisième mandat député, kuna nationaux tena. Lakini cha ajabu gouvernement zinapangwa atupate même ministre nationaux, na njo venye kupana makazi. Ile recommandation kwangu mkubwa, ukitaka tuendelee na hiyo, ende kubambia kule aseme kukosa ministère ku nationaux, na njo maana tunapata déception kwa UDPS. Ile njo recommandation yangu.
Kwa majina naitwa Baruani Rajabu Jean Antoine. Mimi niko mwalimu na tena niko initiateur tena coordinateur wa projet communautaire ya ujenzi ya bureau ya province éducationnelle hapa kwetu Baraka. Nashukuru sana baba mheshimiwa kudébat juu ya développement ya kwetu, ilinigusa sana na nilisema mpaka nichangie mawazo kidogo. Ndarudia nyuma kidogo. Kabila yetu wa sisi Wabembe Mkongo ni kabila zenye zinakuwaka na bahati ya kupewa mapostes za responsabilité, ikuwe maministre, ikuwe ba DG, ikuwe mapostes fulani fulani. Wabembe tuko parmi makabila zenye zinapataka ile bahati, lakini sasa tukishapewa ile responsabilité, gisi tunaziongoza zile postes ni tofauti. Tukirudia tena nyuma, tulikuwa na ba leader betu bawili bebashapita, mzee Bembe na Mwene Malungu. Wakati tuko watoto balikuwa wafanya wakifika hapa, kama kuko kitu kama ni barrière, bakisema sie tutoke hapa paka hii barrière iishe, na itatoka. Ile nilipenda tu nitie comme ka histoire kenye bale balifanya. Ya kwanza yenye ningependa changia ni kusema ingekuwa heri tupende nchi yetu kwa ujumla na kwa upekee tupende territoire yetu au ville yetu ya Baraka. Juu ya nini? Wakati wanakupatia responsabilité ama poste fulani, haiko tena président njo atakuya kusema tia canal hapa, fanya hiki, tosha hii taxe, fanya hiki. Na kamata mfano hapa kwetu, ukita borner parcelle tunalipa cher, na saa moya kama parcelle yako iko bornée banakataza même kujenga. Mais ukiangalia musheria ya nchi, saa moya vile ya biko na benye banapashwa fanyia kazi ni mwe ba député kutuambia gisi sheria inasema. Mimi nawazia recommandation yako ya kwanza ni kusema bienye tunasemaka kukinywa ni heri tuvitie en pratique. Kama tunasema haupashi iba, na wakati banakupatia ile responsabilité kweli haupashe kuiba. Ile ni yangu ya kwanza. Ya pili ni kusema mwenye anapata bahati te examen d'État juu ya fiche yenye tunaita fiche blanche, kumbe ilikuwa affaire ya Bukavu, ilikuwa affaire ya Bukavu na kuko venye walirater masomo juu ile fiche. Mais wakati tulipata neema ya kupata bureau ya province éducationnelle, bakubwa bakasema zile franga Asijulikani kuleta. Unasikia? Na bazazi bakakuwa saba na banapumua. Benye bangepashwa tuambia hizi franga hazikuwaki ni mweye benye muko na maposte kule mbele. Kumbe tungehitaji mkuwe na kuza wengine wakati wanawapatia mainitiative buloko buloko bwenye banaanzisha munaifanyia kazi. Nashukuru.
Bon, niko tu Fizi, Fizi de passage, mais niko mtu wa Sud Kivu, mimi siishi hapa. Bon, Fizi ni yetu, Fizi ndio Congo, Fizi ni Sud Kivu. Alors, j'en profite juu ya inani kuangalia gisi on peut faire évoluer hii milieu ya Fizi na ndio i faire évoluer les autres milieux du Sud Kivu. Nashukuru sana tena kwa kunipatia kauli. Mais mie sitaenda sana mu manani question. Niko tu na venye ndambia honorable comme recommandation tatu tu. Très simple.
Kuya kuya kuya. Comme ça tukuwe na question tano na mkwe mwanamke ndani. Pour des raisons déjà.
Karibu mama.
Wa Baraka. Mimi niko na swali kwa honorable. Nilifurahi sana na mafunzo ya honorable. Sasa ulizo langu ni hili. Papa honorable, depuis muko kule gisi tulibatuma, ni mara ngapi mulishaonana nye badéputés juu ya maendeleo ya Fizi kwetu? Ni mara ngapi depuis muende? Ile ni ulizo yangu. Ulizo ya pili, siye tunaogopa sana. Mulisema juu ya chômage ya bajeunes, alisema juu ya chômage ya bajeunes. Tukiangalia juu ya chômage ya bajeunes, benye banaharibisha ni bakubwa. Wakati anapopana kazi au wakati anapopata kazi, ataangalia tu dynamique labani, mais anaacha bengine batu. Sasa ile baba, mimi nilipendelea wakati mnaona chômage iko, mpane kwa kila mtu bila kuangalia groupe yako au bila kuchagua jinsia. Asante.
Jina ni Marie Claire Mulilikwa, niko étudiante wa ISTM Baraka. Maintenant, ce qui m'a fait à ce que je sois très ravie, papa Albert, ni kusema kama swali yako ilisema ce qui bloque le développement des Fizi. L'unique réponse yenye nilikamata ni kusema kama bajeunes soit la masse ya Fizi inakosa esprit d'entrepreneuriat. Maintenant, mie niko orpheline. Sasa niko na wazo mwalinisomeshaka ni mtu tu mwalinisaidia. Maintenant niko na esprit ya kucréer entreprise, mais nakosa capital. Niko tena chômeur, niko mchômage. Mécanisme gani yenye naweza fa pour que ni créer juu nilikuwa penda na mimi ni créer orphelinat ikuwe natia ba orphelin umule na basaidia basome bien, bakuwe ba professeur na université ni créer hapo. Sasa niko mchômage, nifanye nini au mécanisme gani pour que niatterrir ile objectif yangu? Asante.
Jambo tena. Bon, kwa kwanza nijibie kwa hizi swali kidogo hapa. Mais nilisema kama ni échange. Je n'ai pas le monopole des vraies réponses. Donc, haiko mie tu ndio napasha jibia ku telle question. Parce qu'il échange entre sie. Mwenye anaweza kuwa na complément pour telle réponse, anaweza jibia, au mwenye anaweza kuwa na réponse pour telle question, anaweza pia kujibia. Ni échange tu à réfléchir.
juu ya kwetu kuendelea. Bwana Mbuto Wilongola alitoa marecommandations na yeye alisema siku sana kama facteur kubwa ya manque ya développement kwetu ni manque d'argent. Manque d'argent. Est-ce que mnajua kama territoire yetu ya Fizi iko parmi les territoires riches za Kivu? Na hapo nasema ancien Kivu. Tuko un territoire riche. Nous avons des potentialités. Mukiangalia Fizi yetu en termes de ressources zake, kwanza iko parmi les deux territoires kubwa au trois za Sud Kivu zenye zina regorge beaucoup de minerais. Hiyo mnajua. Mnajua pia kama territoire yetu ya Sud Kivu ya Fizi ina regorge ingine maressources kubwa sa vile mabois rouge na vingine vinatokea hapa. Nous avons le lac Tanganyika à côté. Nous avons des rivières. Nous avons tuko na budongo yenye iko fertile. J'ai apprécié l'intervention ya yenye na mu secteur agricole. Donc, c'est nous-mêmes qui devons créer l'argent. Pour développer Fizi yetu, nous devons commencer par là, par créer l'argent. Na ndio walisema une dynamique entrepreneuriale. L'argent se crée. Dieu nous a tout donné, mais nous devons créer l'argent. Alors, on ne peut pas dire qu'on n'a pas d'argent. L'argent est là, nous devons le créer, nous devons le chercher. Donc, on disait esprit d'initiative et de créativité. Hauwezi kuwa étudiant unaamua majidia tu kazi yako ni kusema tu français, mais auinitie kitu. Donc, nous devons créer l'argent. Mambo ya taxe haiko tu kwetu, c'est vrai, vous avez raison, taxe ziko mingi. Na nashukuru sana gouverneur wa mpya ni mpambanaji na watu wengi wameshampenda sana. Iko anasema ye peke même ma meeting que c'est impossible mtu ana monte ka commerce yake ka société kadogo na mtai ya $100, mais unakuta mataxe yenyewe wanamlomba par jour au par mois iko au-delà ma $500. Taxe ziko mingi, na hiyo ni kazi ya kwanza, lazima tuifanyie kazi. Ndio maana nilisema en cas de problème pareil, ukuwe député national, ukuwe député provincial, ukuwe ministre, ukuwe dircab, ukuwe nani, ukuwe nani, kama tunajimettre fasi moya na tunarésoudre un problème d'intérêt général, là vous faites une bonne politique. Mais kama unabakilia tu politique ya madiscours madiscours, là on ne fait rien. Hiyo on peut travailler sur ça. Je suis sûr qu'avec le nouveau gouvernement tuko naye hapa, mumataxe ambayo ina concerne province, ile matracasserie ilitravaille na atapunguza. Anasema vraiment il va tout faire pour assainir le secteur économique. Bacommerçants bakuwe à l'aise, mais ile mataxe ya leta yenye iko reconnu zilipiwe na zijenge province. Iko na katala hapo ukamata franga eti unamletea franga mikono hivi, anakwambia franga leta wewe udépose ku banque. Haiko vile. Donc là on va y travailler na niko sûr que lui-même en parle. Alisema meeting ya Bukavu, alisema meeting ya Katana, kama c'est impossible, mtu anakuya anaanza mtai yake ya $100, mais mataxe nakuwa kama 500. Nous devons protéger les investisseurs, nous devons protéger les petits commerçants, nous devons protéger les gens qui entreprennent. Nous devons accompagner.
Na mie niko tayari, c'est là que je vais répondre question ya dada mwanatoka sema kwa sasa hivi. Moi, je suis d'accord pour accompagner les jeunes benye banajilancer mu entrepreneuriat. Unamonte ka initiative kako, mais il faut bien le faire. Niko apokea pale Bukavu kila mara, surtout ça nilikuwa kwa ministère intérieur, hii mastatuts ya ASB. Unakuta statut, tusaidie kule tupate madocuments, nafanya inakuya. Uko document tunafanya inakuya. Pas moins de 7 à 8. Mais je ne vois rien sur terrain. Sijui est-ce que kazi inaisha tu pale kupata madocuments ikaisha pale au alors kama kuko un groupe de jeunes penye uko sûr kama unaweza monter ka kitu kenye kanakaza bien réfléchi, bien ordonné, una monter, una initier et puis mnatuambia tunawaaccompagner kama viko vinafanyika mzuri, hapana vitu wa unaona wa chini chini, tout ça, tout ça. Faut bien le faire.
On peut applaudir.
Ça sema jua conflit, je l'ai dit. Donc il me complète tout. Nos leaders politiques, nos politiciens, bali ya kwenda kutetea Fizi, tukwenda bakilia kule kugombana, kupigana, ma conflit d'intérêt. Fallait augmenter conflit d'intérêt. Et c'est là que moi j'ai dit, nilisema, ça ne sert à rien et alors à rien. Ufanye 5 ans, uko député provincial au national, uko ministre, uko nini, muko ofisi ya 8, 9, 10, mais 5 ans inaisha, mwe bote munashindwa kuleta kwenu hata ka projet kamoja. Vous ne faites pas la politique. Politique ni ile union, mwe bote kisi tuko batoto ya huku, tunajiunga mkono mkononi, tunajikaza tupate hata kitu kamoya au muwili. Tukijiunga hapa tunafanya nguvu yetu yote, na benye bako mu exécutif na benye bako wa député national, provinciaux, tunasema antuka hii mwaka kwanza, hii mwaka moja tufanye nguvu yetu yote, aka barabara aka kuanzia pale kwa état-major mpaka hapa Kuropwe tupate goudron pale, batie goudron, yaani tulale chini, tufuatilie dossier chini juu. Tukibakilia tu sie wote ile kwa projet moya, hata musenka hata muteza tuwaza ikifanyiwa hakuna shukuru. Eske tutakuwa tunakaa tu hapa tu kupiga madéputés makofi? Donc watu walifanya maconflit hata maposte vile vile. Sasa unasema kwa tulikosa ministère na sie njo tu UDPS depuis miaka na miaka, c'est ça, c'est bien de dire ça. Na sisi suwe yetu ni batu wapate makazi na kazi ifanyike vizuri, lakini ili makuba huyu jina yake inaendelea iko propulsé, ana avance, ana avance, ana avance. Mie huyu mwenyewe ningali naanza kusiasa hapa, siyakuwa ningali jeune, siyakuwa na miaka mingi sana. Kama nilonga bado ngelo washida wewe, washida wewe washida eno ese mwenyewe unaona. Donc les gens ne veulent pas que petit autre waendelee. Alors baada ya kuapplaudir mwenzako na mukae naye mupate gisi ya kuendelea, ni maconflit, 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 maconflit. On ne peut pas évoluer. Alors c'est là que j'interpelle la société civile, ndio kazi yake kusensibiliser batu, kuambia batu kama mkwenda kule, c'est pour la cause commune, cause commune, la cause commune ni ya maendeleo ya kwetu. Tupata hata projet moja, mbili, tatu yenye tutaona adaye ni njoo hizi zinaonekana hapo, tunapiga makofi. Hapana tu madiscours ya mafrançais, ya masorbonne, ya maharvard, tout ça, non. Maconflit zilimalizike. Napenda ile batu baikale chini kufanya nguvu yote, muna invite tous les concernés benye uko na madaraka ukwetu, badéputés nationaux, provinciaux, baministre benye ku Bukavu, banini bana participe mu ile cas ile conférence à venir Mbondo, bana participe ndani na Watu banaongea les aspects concrets juu ya maendeleo ya kwetu, parce que question ni moja tu: développement de Fizi Baraka, qu'est-ce qui bloque? Est-ce que nos plaidoyers arrivent kwa concerner? Est-ce que zinaendaka au haziendaki? Tukue tulikuwa na maposte kubwa kubwa ya kila aina, lakini hali ni ile ile. Alors tunaweza ongea mwile cadre de concertation, batu wana réfléchir qu'est-ce qu'on peut faire juu kwetu nako kuendelea. Merci pour recommandation ya bwana Samia alisema juu ya makazi, nilishaliongea.
Yeye mwenyewe alitoucher maaspects zenye za maana sana zenye zinaharibisha au zinabloquer développement ya huko kwetu. Ile alisema manque d'initiative, manque d'entrepreneuriat, manque d'amour ba leader yetu, manque d'unité, ili vyote alitoucher, c'est une réalité, si wote tunavijua et on y revient dans beaucoup de nos conférences, dans beaucoup de nos rencontres. Idée yangu ya kwanza ilikuwa, encore je reviens, ça devient comme une question kwake: que faire pour que bajeunes yetu bakuwe na ile mainitiative? Que faire pour que baleaders yetu baweze kupenda kwao na kufanya kazi kwao? Que faire? Quelles sont les stratégies? Quelles sont les initiatives yenye tunaweza kukamata pour que kabisa wale wenye tunadéléguer kama vile nyinyi kule kuleta baende kufanya kazi kwa mafaa au kwa avantage ya territoire yetu? Ile ni naweza kusema question yenye tungeweza à ce niveau ici ulia kutafuta tafuta tena maraisons. Mimi naweza mena tuanze kupositiver vitu, tuangalie kama kuko mablocage, que faire pour débloquer. Tuangalie kwa kusema tuende mbele, nini inaomba ifanyiwe. Mais problème mbili nilinoter kwa kucompléter yenye honorable alisema ni ya kwanza ni insécurité huku kwetu. Depuis un certain temps, zone ya Fizi au disons tarafa ya Fizi inakuwa théâtre des groupes armés, une dizaine, une vingtaine, une centaine ziko tu mwaima milima milima, maanake bale mama yetu walikuwa wanaenda kulima mashamba kule, banaanza wakopa kwenda kulima, na ile inaleta njaa, inatuma watu hawawezi kufanya makazi tena ya mikono, makazi ya mlimo. Ya pili, donc ile insécurité pia na mabarabara mbele, watu walikuwa wanatoka hapa hata usiku utafika mpaka Malulimba huko najiendea kumwezi, lakini leo utakuta mabarrières manini, ça dérange tout, climat d'affaires haiko potable, haiko assaini. Ingine naweza kusema ni oisiveté, paresse. Batoto ya Fizi muko hapa wengi, mtanihurumia. Wengi siku hizi tunakuwa wavivu sana. La paresse, tunasema manque de travail, c'est une façon de dire. Chômage, c'est une façon de dire. Ça vile honorable alisema on peut créer du travail, mais mara nyingi tuko wavivu. Kuko makazi ya mingi hapa, unampatia mtu kazi ye hiyo upatie Burundi ye utafute mtu mushi moya utampata, lakini wewe haupendi kusalire mikono yako kwa sababu unapenda njo ile mpaka upate kazi ya bureau. Ndio maana nilipenda kucompléter honorable mheshimiwa wetu kwa kusema tutafute comment débloquer ce qui bloque na tuendelee mbele. Asante.
Et c'est ce que nous faisons. Na nilisema pia ni kazi ya masociété civile zetu. Encore faut-il savoir kama nazo pia zina collaborer au hazicollaborer. Juu pako na kazi kubwa macadre ya hivi ya sensibilisation, conscientisation, parce que l'initiative ya mwingine ya développement ya kwetu pour des raisons politiques, vous Société civile, vous devez les décourager. Haiko vile. Il faut les décourager, il faut pas les laisser respirer. Kama mtu analeta idée yake ya maendeleo, peu importe
Mie y compris moi-même, tuko bamingi be tunasoma, bamingi be tunasoma, tusha postuler, lakini sa unaenda postuler, be banafanyaka test banatokaka huko. Tuko na société civile yenye semaki hapa juu ya ile ka tukiona natif mubembe tumukute kumulango iko gardien mule ndani hakuna hata umoja. Sasa ile développement yetu itatoka wapi? Par exemple, Médecins Sans Frontières MSF ilikuwa hapa, ilikuwa nabeba banatifs ya mingi sana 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 tena sana, na hii ilisababisha huko kwetu crise ipunguke na bagarçons ba mingi basome, y compris nous tulisoma grâce ya ile, parce que bazazi yetu walitumika pale, ndio maana tulisomaka. Lakini maorganisations za mingi zenye ziko hapa ziko naleta batu huko. Sasa si hatukwendaka ku masomo, hatukwendaka ku masomo. Papa, napenda pale utusaidie. Tuko na miaka tuko tunapostuler, tuko na miaka tuko na postuler, hatupataki zile mapostes pale. Vraiment tunalomba mutusaidie sana. Asante sana.
À condition kutupatia huyu, bilishindikana. Tungefanya nini? Hatungeenda kupoteza même mpondo kwa wenye kudiviser kuko na comité mbili, hatujui kile comité ki yenye inaongoza. Unaona? Donc ndio ile question kwa ile dossier sénateur ni ile tu problème ya manque yaani kuacha wengine. Kama unashindwa kuacha mwingine mtu fasi, c'est un problème. Il faut sasa kujikubali. Mie mwipe kwanza tuachie huyu. Bangesema par exemple tuachie kwanza mzee Mbuto, tuachie kwanza mzee Cosma, bwana wa député wetu. Mlituambia tuwapatie candidat mmoja. Sisi turéfléchir, tukao tuwapatie mzee Mbuto, tuwapatie mzee Cosma, tuwapatie Shenila, tuwapatie kwa mwingine wa wetu Mbembe wa Goma. Tuwapatie huyu mwingine. Mais vilishindikana. Na tena walikuwa wanaitana mimi kukutanana, kila mtu alikuwa kitu chake. Aso wenyewe. Wewe ni ikashindikana. Kila pote. Pardon? Alipewa moya? Ndio, merci. Ah, hii nakwambia ndio réalité, hakuna candidat kwa candidat unique. C'est ça la réalité. D'ailleurs, pour votre information, Emo ya Mbondo ilikuwa associé mwe ma débat parce que hawakuwa wanajua quel est le comité qu'il faut appeler.
Watu wako unaona kwa macho, hawaone kwa akili, na ni vema kuona kwa akili kuliko kuona kwa macho. Ni kitu kizuri sana, kwa sababu akili ndio inatumikaka na ifo tutumikishe akili. Niko nataka kushiita ku point ya députation. Mtu iko ku députation nationale anatoka anaenda ku vice ou anaenda ku dircab adjoint. Je sais que batu ba mingi balisema sana na mpaka hivi wengi katikati yenu wangali wanasema sana. Jamani, si mulisikia sujet ya leo gisi iko, kwa sababu gani tarafa letu aliendelee, sio vile? Este wakati ya Kabila hatukuwa na watu kule Kinshasa, hatukuwa nao tena nafasi nzuri nzuri. Sasa watoto wenu ambao ni sisi muliyechagua huu mwaka, wakati waliona depuis zamani sisi Wabembe tulikuwa tunajiretrouver, lakini hatufanya nini? Hatukuwa tunapata kitu. Wakakuya kuta kwamba ni problème ya kuwa unis, na pour que sie tukuwe unis sasa wa leo, il faut tufanye nini? Tuonekane kila nafasi. Tukakuwa hapa, tukakuwa hapa, tukakuwa kule, na kama tuko pamoja, jamani, si tutaendelesha tarafa letu mbele, sio vile? Si tutaliendelesha mbele? Oh, Jean-Jacques aya Obovisi oh Labani aya Obudulekabashwe. Ewa ule mwenye alienda ile nafasi sio ndugu yenu? Amujibi, sio ndugu yenu? Ule mwenye alienda nafasi ya excellence vice gouverneur ku députation nationale sio mwingine wenu? Ule mwingine mwenye alienda nafasi ya excellence hapa sio mwingine ndugu yenu? Sasa hao wanne wakatumika pamoja, aone kwamba kutakuwa vigugu kwetu. Tulipoteza, tuliganye. Siasa mzuri, tulipoteza, tuliganye. Sasa maswali ole vile vito, tusiulizi, tufurahi tu. Hatupashi kuuliza hivyo. Kuko, acha niwaambie, kuko ndugu zetu, moi je suis un parlementaire, siko saa yeye excellence, moi je suis autorisé kwa kusema kila kitu parce que mimi ni sauti yenu. Kuko wengine si waisha sema yo tarafa la Fizi inakia moto ku députation nationale big, donc ku pouvoir exécutif big, ku pouvoir législatif big. Ule akafoka mwenye ku pouvoir exécutif, anafoka kweli, acha mimi ni exécuter. Haiko kwa avantage yetu, haiko kwa avantage yetu. Kama mjibi, haiko kwa avantage yetu. Sasa amuoni ipo tuvisemeseme kila siku, amuoni ile mtupatie macho. Et moi je suis tellement content parce que hii mandat.